Mnavyofahamu na mmesikia, ndani ya miaka hii mitatu pia Bohari ya Dawa imepata heshima kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia Bohari ya Dawa tumechaguliwa kuwa wanunuzi wa dawa na vifaa tiba kwa nchi za SADC. Wengine wamekuwa wakiniuliza maswali wenzenu, labda ni preempt. Sio kwamba malori ya MSD yatoka yanatoka pale hapa Dodoma yanapeleka dawa Kongo. Kununua dawa maana sisi tunakuwa wanunuzi wakuu, maana yake ni kwamba Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Swaziland inaitwa Eswatini by the way, eh? Ito, msije mkasema Swaziland tena. Maana nilisema juzi kwenye kikao kwa kidogo wanyang'anye hiyo tena. Wa nchi ilishabadilika ile jina. Inaitwa Eswatini, si eh? Kwa hiyo Lesotho, Mozambique analeta order MSD. Tunatangaza zabuni ya kimataifa, sawa? Tukishaitangaza ile zabuni tunaeleza sasa South Africa Kusini peleka kiwango hiki. Tunamueleza mwenye kiwanda, labda yuko China, yuko India, yuko Marekani, yuko Uingereza. Kwa hiyo tunamueleza kiasi hicho akipeleke kule. Kwa hiyo mawaziri wa Wizara ya Afya, mawaziri wa afya wa SADC walipitisha kwa pamoja na tulishiriki kwenye tenda, kwenye zabuni ya tulikuwa wengi, tulikuwa kwenye mchakato wa mwisho tulibaki na South Africa. Tukawashinda kwa sababu wao hawana bohari kama ya kwetu, ambayo pamoja na utajiri wao hawana bohari moja ambayo ni central. Hawana mechanism, kila mtu, kila mkoa kule unajitegemea. Kwa hiyo wakashindwa kuwa na uwezo wa kustahimili kuwa na central control. Sisi ndio pekee yake katika hili kuanzia East and South, kwa maana ya East Africa, Afrika Mashariki pamoja na nchi za kusini mwa Afrika, ndio tuna bohari ina centralized. Ndio peke yetu ambao tunapeleka dawa mlango kwa mlango. Nitafutie bohari, fanya utafiti bohari yoyote ya nchi za Kiafrika ambayo inafanya kazi kama za DHL au EMS, mlango kwa mlango. Kwa hiyo hiyo ikatupa sifa. Kwa hiyo nchi yetu ikateuliwa kwa ndio itakuwa mnunuzi. Sasa hivi taratibu zinaendelea. Juzi tumetoka kwenye kikao Namibia, nilikuwa kule mwezi uliopita. Makubaliano ya mawaziri wanasema tuendelee. Tunachofanya sasa hivi sasa ni kuweka utaratibu wa mifumo ya tehama. Kwa sababu hapo ziko nchi 16 zina watu zaidi ya milioni 450, na nchi hizo kuna lugha tatu. Kuna Kireno, kuna Kiingereza na kuna Kifaransa. Kwa hiyo tunataka tutafute mifumo sasa, tunajaribu kuweka kwenye mfumo ili mtu akitoa order, mtu anayetoka Mozambique asipate tabu akashindwa kuelewa. Aingie kwenye mfumo imtafsirie. Kwa hiyo tunajaribu sasa, tumeshatengeneza budget tayari. Tukimaliza sasa tutaanza. Na wako tayari, kwa mfano dawa za walikuwa wanataka dawa za TB, tuanze moja kwa moja. Mimi nikamwambia tusubiri kidogo. So nataka nifanye vizuri. Pale kwa ofisini kwetu tutakuwa na kitengo maalum. Hakitakuwa na watu wengi sana. Kazi yao ni kuhakikisha tunatumia sheria za Tanzania kununua hizo dawa. Kwa hiyo itakuwa rahisi. Tutakuwa tunatumia sheria hizi za Tanzania. Tunakaguliwa na CAG, kwa maana ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali atatukagua. Kwa hiyo hakutakuwa na, hatutatumia sheria za nchi za nje, tutumie hizi za hapa. Kwa hiyo tutakachofanya tutaweza kuwahudumia hizi nchi zote 16. Na juzi mawaziri wa fedha wa afya walishafanya uamuzi mwaka 2017. Juzi tulikuwa na mkutano na mimi nilikuwepo. Nikafanya presentation pale, they are happy, wanataka ifanyike kesho. Kwa hiyo hilo, lakini sisi sasa utaniuliza swali, faida yetu ni nini? Moja, kwanza ni heshima kwetu kwamba taasisi yetu imetambuliwa, lakini vile vile kama nchi na uzalendo wetu unaotusukuma, viwanda vyetu vya nyumbani vinaweza vikashiriki. Kingine, wawekezaji wakijua mnunuzi yuko Tanzania, wewe kama ni mfanyabiashara utaenda Lesotho kweli? Katika hali ya kawaida, so ungependa uende pale uweze kupata soko la SADC. Kwa hiyo hiyo ndio tunaitumia sana, tunashirikiana na watu wa TIC kuweza kuwashawishi. Tunawaambia okay, wakiamua kwenda kuwekeza nchi za nyingine sawa, tutanunua vitu vyao. Lakini nia ya SADC ni kuhakikisha viwanda vya huku kwetu ndani ya nchi zetu 16 ndio viweze kufanya nini? Vipate soko kwanza. SADC pamoja na South Africa na utajiri wake wanatosheleza. Nikisema SADC ina maana nchi 16. Tunatosheleza viwanda vya ndani asilimia 24. Wewe imagine 24 tu. Sisi kwetu hapa asilimia 6. Kwa nini mtusaidie? Habari ziwafikie watu wafanya biashara, wajenge viwanda vya dawa.